Mtukuza Bwana kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa kuwapo katika maeneo haya. Ni makusudi ya Mungu na mpango wa Mungu tuweze kuwepo jioni ya leo katika nyumba yake ili tuweze kujifunza. Kabla hatujaendelea na neno, kwa sababu mimi huku ni mgeni, nijitambulishe kwa majina yangu. Naitwa Andrew Maziku Mhangwa. Mimi ni mkazi wa wilaya ya Kahama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuwepo huku kwa mwaka 2019 mpaka 21. Nilikuwa ninasoma shule ya sekondari ya Kashishi. Nilikuwa ninasoma kidato cha 5 na cha 6. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliye mwema na mwaminifu, alinifanikisha kumaliza, na ndipo nilipokutana na baba kwa mara ya kwanza akiwa anatumika pale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utambulisho zaidi, mimi ni Msukuma mmoja aliyeokoka, lakini pia ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa wale ambao wanasoma soma. Mimi ni injinia wa madini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao wanasoma soma, tunaweza tukakutana tukapeana mambo machache kwa ajili ya kufaulu, lakini hayo tuachane nayo, tufocus kwenye neno la Mungu ambalo limetuleta jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi kuwaona katika nyumba ya Mungu mkiwa mmehudhuria kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, nilikuona mara ya kwanza Kashishi huku unahubiri, kwa maana nimekwambia nimekumbuka. Na mimi huwaga nikimwona mtu huwaga sisahau mapema. Na ulihubiri somo linasema, sikumbuki kichwa, ili ulisoma andiko lile ambalo Yesu alisema kwamba kuna jarife lilitupwa baharini likazoa samaki wa kila aina. Mpaka leo ninakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninashukuru pia kuwaona watumishi wa Mungu ambao mpo mahali hapa na kanisa lote kwa ujumla. Mungu awabariki. Basi tuingie kwenye neno la Mungu ambalo tutajifunza kwa siku hizi tatu kuanzia leo, kesho na Jumapili. Tunafahamu ya kwamba tupo kwenye kongamano la Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ujumbe wangu mkuu ambao nitakuwa ninafundisha kwa siku hizi tatu, japokuwa kila siku nitatoa kichwa cha somo, lakini ujumbe mkuu hasa ambao nitakuwa ninafundisha unaitwa Pasaka na maisha matakatifu. Pasaka na maisha matakatifu. Andiko kuu ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Ujumbe mkuu ambao nitakuwa ninafundisha unaitwa Pasaka na maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijaanza kufundisha, labda niseme neno moja. Mimi ni mwinjilisti na mwalimu wa neno la Mungu. Vyote tunafanya, nikiwa nje ninahubiri, lakini nikiwa ndani ninafundisha. Na kwa sababu hii ni semina, sitakuwa ninahubiri, nitakuwa ninafundisha kama mwalimu darasani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nitakuwa ninafundisha mwalimu kama darasani, ningependa wote ambao mnafahamu kusoma na kuandika, kila siku tukikutana uwe na daftari na kalamu na Biblia yako, ili ninapofundisha tuweze kusoma pamoja maandiko na kuweza kuweka kumbukumbu ya haya mambo ambayo tumejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Kama utakuwa na Biblia yako fungua hapo ili ninaposoma tuweze kusoma pamoja. Nitaanzia mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 5, nitaanzia mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema, kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo ulichachusha donge zima? Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu Amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nitakuwa ninafundisha kutokea hapo, japokuwa tutakuwa tunapita maandiko tofauti tofauti. Na mimi Pasaka yangu namna ambavyo nitafundisha, nitaanzia kabisa kitabu cha Mwanzo, alafu tutatembea mpaka tutafika kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Na tutafika tu kivyepesi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Okay, nianze na kuuliza swali. Lengo la Pasaka ni nini? Lengo la Pasaka kwa ambaye anafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mzee wa kanisa.
Najua Pasaka ni ukombozi.
Ni ukombozi. Sawa. Mtu mmoja nisogezee meza hapa, naona nikisimama hapa nitakaa vizuri. Jamani, hamna vijana wa kumsaidia bwana?
Ndo kazi yake.
Ibidi vijana msaidie kwa kweli. Asante mama, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Okay? Pasaka ni ukombozi. Sawa. Sasa lengo la sisi kuwa tunasherehekea sikukuu za Pasaka ni nini? Si wakati tunasherehekea? Lengo hasa la kusherehekea ni nini? Mbona nisaidie majibu. Wakati tunasherehekea sikukuu za Pasaka lengo lake ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Ninavyofahamu tunasherehekea ni sikukuu ya kufufuka kwake Yesu.
Tunasherehekea kufufuka kwake Yesu. Na vitu gani sisi tunatakiwa tufanye kwenye sikukuu ya kusherehekea kufufuka kwake Yesu? Vitu ambavyo tunatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana sikukuu nyingi zinafanyika, tulishafundishwa, lakini mara nyingi ulimwengu umezikosea sikukuu hasa za Kikristo au za Yesu Kristo na kuanza kuzisherehekea katika namna nyingine ya tofauti. Ukiangalia vizuri, Biblia ina sikukuu nyingi ambazo imezitaja, lakini kwetu sisi Wakristo hasa watu wa Agano Jipya, kuna sikukuu ambazo tunasherehekea, kuna zingine hatusherehekei na zipo kwenye Biblia kwa sababu zilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao. Na kwa sababu ulimwengu umekosea kutafsiri hizi tafsiri ya sikukuu, imepelekea watu washerehekee vibaya. Kuna baadhi ya mambo mengine watu wanayafanya kwenye siku ya sikukuu ambayo hayatakiwi kufanyika, na kuna mengine wanayafanya yanatakiwa yafanyike, lakini sio kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Nichukulie mfano, watu kwenye sikukuu kama hizi, utaona watu wameoga vizuri, wamevaa nguo vizuri, wamama wamesuka vizuri, wameenda kutembea, wamebeba na si ni soda, miwa, kila kitu, wamependeza. Bwana Yesu asifiwe. Vile vyote ni vizuri kuvifanya, lakini kuna jambo usipolifanya, hicho sio kipaumbele. Kwenye sikukuu ndo sehemu pekee ambayo watu hata kama wanajizuiaga kula vizuri, kwenye sikukuu waga wanakula vizuri, lakini kula vizuri kwenye sikukuu sio kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi kwamba msile vizuri, sije mkasema kwamba mhubiri amekuja amesema kula vizuri kwenye sikukuu ni dhambi. Mimi sijasema hivyo, nimesema sio kipaumbele, kwa maana ya kwamba wewe kula shiriki ni vizuri, lakini kuna jambo ambalo inabidi ulitangulize kwa Mungu ulifanye kuliko hicho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wametafsiri vibaya kabisa sikukuu, ikafikia sehemu watu wakaanza kufanya mambo maovu kwenye sikukuu, especially ambao walioko duniani. Unajua walioko duniani, sijajua kama na huku ipo, kwenye sikukuu unaweza ukakutana na hata mtu ambaye hamjui Mungu, lakini anakuambia haleluya. Ili anaposema haleluya amaanisha haleluya kukusalimia, anamaanisha haleluya umpe hela. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapo mpaka Wakristo waliookoka siku ya sikukuu anakuambia haleluya. Mimi ukiniambia haleluya nakwambia amina.
Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha haleluya maana yake anaomba hela. Sasa haleluya maana yake ni msifuni Mungu. Sasa watu wa duniani wanazitafsiri vibaya sikukuu, wanafikia mpaka sehemu wanaanza kufanya mambo ya zinaa na uovu na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini lengo sio hilo. Lakini lengo kuu la sikukuu ya Pasaka ni kukumbuka ukombozi wetu ambao tumeupata kupitia kazi ya Yesu ya msalaba na kuishi maisha matakatifu ambayo Mungu alikusudia tangu mwanzo tuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Lengo kuu la sikukuu ya Pasaka ni kukumbuka ukombozi wetu ambao tumeupata kupitia kazi ya Yesu ya msalaba na kuishi maisha matakatifu ambayo Mungu alikusudia tangu mwanzo tuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hilo ndio lengo kuu la sikukuu ya Pasaka. Sasa kabla hatujaelezea Pasaka, maana ya Pasaka nitaongea kesho, na nitaongea kesho Pasaka katika Agano la Kale, na Jumapili tutamalizia kuongea Pasaka katika Agano Jipya. Lakini siku ya leo nitaanzia mbali sana, mbali sana. Nitakuwa ninaitafuta Pasaka kutokea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kwa kama una Biblia yako, fungua Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Ambaye ana daftari hapo ana peni nimpe. Kama una daftari ila huna peni. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Tutajifunza hizi sura tatu. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, sura ya pili na sura ya tatu. Na nitakuwa ninaongea jambo moja nyeti sana lenye kichwa kinachosema jibu la Mungu juu ya dhambi. Jibu la Mungu juu ya dhambi. Kwa hiyo wewe ambaye unayeandika kichwa cha somo cha siku ya leo, andika jibu la Mungu juu ya dhambi. Kile kichwa cha Pasaka na maisha matakatifu ni ujumbe mkuu wa semina yetu kwa ujumla, lakini ujumbe hasa wa siku ya leo unaitwa jibu la Mungu juu ya dhambi. Kitabu cha Mwanzo, nitafundisha hizi sura tatu, japokuwa sio mistari yote nitakuwa ninarukaruka. Tutajifunza Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, alafu tutaenda sura ya pili na sura ya tatu, tutaona mambo machache, alafu tutakuwa tunahitimisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umefika Mwanzo sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 26 mpaka 28, alafu kuna mambo machache nitayasema hapo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwenye mistari hiyo nitazungumza maneno machache yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo natamani nizungumze ni kwamba wakati Mungu anamuumba mwanadamu duniani, Mungu alikuwa na makusudi ya kumuumba huyu mwanadamu. Na wakati Mungu anamuumba mwanadamu, alimuumba huyu mwanadamu kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Maana yake Mungu akiwa katika enzi yake, pale Biblia inasema hivi, na tuumbe. Hasemi ya kwamba na niumbe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na tuumbe. Maana yake nini? Maana yake Mungu alikuwa anaongea katika utatu wake. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu walikuwa wanaongea kwenye utatu ya kwamba na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu.
Sasa hilo neno kwa sura na mfano wetu halimaanishi sura hii ya nje inayoonekana. Na nielewa watu wa Mungu. Yaani Mungu anaposema ya kwamba na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, hamaanishi hii sura ya nje inayoonekana. Maana yake wewe jinsi ambavyo ulivyo, yaani sura hizi ambazo tulizonazo za kuonekana, Mungu hakuwa na idea hiyo au hakuwa na wazo hilo la kuumba ya kwamba hiyo sura yako ya nje ndio mfano wa Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, maana yake ilikuwa ni kwamba alikuwa anamaanisha sura na mfano wa Mungu upo kwenye utu wa ndani wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ule utu wa ndani, utu wa ndani. Maana yake kumbe wewe jinsi unavyoonekana hivyo kwa nje ni vile ambavyo tu Mungu ameamua uonekane, lakini hasa ile sura na mfano wa Mungu kwenye maisha yako ni ule utu wa ndani kwa moyo. Ndiyo maana mimi huwaga nasema sentensi hii na niipo sahihi kwamba hakuna mtu mbaya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mbaya duniani kwa sababu kila mtu ana sura yake. Ukweli ni kwamba hata kama wewe ukiwa unafanana baba yako au mama yako au ndugu yako, hamwezi mkafanana kila kitu. Kuna baadhi tu ya maeneo mtatofautiana. Tafsiri yake ni nini? Wewe una sura yako ya peke yako, lakini kwa utu wa moyoni unafanana nani? Na Mungu. Ndio maana huwezi ukasema ya kwamba huyu mtu ni mbaya, huyu ni nani? Ni mzuri. Ni mbaya kwa kumlinganisha na nani? Kwa sababu kila mtu ana sura yake. Nasema hivyo kwa sababu kuna tatizo la watu kuanza kulinganisha sura, kwa sababu wanasema huyu ni mweusi, wanasema huyu ni mbaya, huyu ni mweupe ni mzuri. Na hili tatizo limeenda mbali zaidi, limeingia kwenye Ukristo mpaka sisi ambao tuliokoka wa Afrika tunajiona wabaya. Ukimwona mtu mweupe unamwona ni wa thamani, ukimwona ni mzungu unamwona ni wa thamani sana. Mpaka na wanawake wengine wanadanganya kwa sababu wanaona weupe ni uzuri, wanaamua wajichubue ili wawe weupe. Wewe utakuwa unajisumbua kwa sababu sura na mfano wa Mungu upo ndani yako, sio kwa sura ya nini? Ya nje. Niliwachekesha mahali fulani, niliwaambia hivi, mimi bado sijaoa, mimi ni kijana. Nikichumbia mtu alafu baada ya pale nikamkuta amejichubua siku ya harusi na kukataa siku ya harusi. Kwa sababu mimi nilikuchumbia ukiwa mweusi, siku ile nilikuta mweupe nasema sio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lengo langu sio huko, lakini mimi ambacho nilikuwa namaanisha kwamba ile sura na mfano wa Mungu sio kwa sura ya nje, ni kwa utu wa nini? Wa moyoni. Na ule utu wa moyoni, neno la Kiingereza ametafsiri kwa mbali zaidi. Nitasema neno la Kiingereza ila nitalitafsiri kwa Kiswahili ili unielewe. Ametumia neno linasema not physical by spiritual personality and moral likeness. Maana yake ni kwamba sio kwa sura ya nje inayoonekana, bali kwa utu wa ndani na uadilifu. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile sura yako ya ndani inawakilisha sura ya Mungu. Lakini hata hivyo anasema ya kwamba mfanano wa Mungu na mwanadamu ni katika uadilifu. Uadilifu maana yake nini? Uadilifu maana yake ni kuishi maisha safi yale yanayotakiwa. Maana yake kumbe Mungu alimuumba mwanadamu katika sura ya ndani, alikuwa na sura na mfano wa nani? Wa Mungu, lakini pia alimpa maisha ya uadilifu. Maana yake maisha safi ya kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ya ile sura ya ndani ya mfano wa Mungu, Mungu tunafahamu ana sifa nyingi, lakini mojawapo ya sifa ya Mungu ya kwamba Mungu ana nguvu zote, anaweza yote, yuko juu ya yote, na yeye ndiye mtawala. Sasa Mungu kwa sababu alimuumba huyu mwanadamu kwa sura na mfano wake, akampa jukumu, akasema hivi: uende ukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kinachotembea kitambaacho juu ya nchi. Maana yake kinachosaidia huyu mwanadamu aweze kutawala ni ile sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Maana yake ile sura na mfano wa Mungu ikiondoka, mwanadamu hawezi tena kufanya nini? Kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana watu duniani wapo wanaotafuta utajiri kwa njia halali na zisizo halali, lakini ukweli ni kwamba ili mwanadamu awe tajiri na aweze kumiliki, Watu wa Mungu, utajiri ni lugha ya rohoni. Ni kile kiwango chako ambacho unachomfahamu Mungu ndicho kitakachoamua mafanikio yako ya nje. Maana yake nguvu yako ya rohoni. Ndiyo maana mtu ambaye ana kiwango kidogo cha kiroho akifanikiwa sana katika maisha haya ya uchumi, ni vyepesi hata kumwacha Mungu. Kuna mwingine anaweza akabarikiwa tu biashara, baada ya kubarikiwa biashara haonekani tena kwenye ibada. Askofu mmoja akawa anahubiri akasema hivi, Wapentekoste tunadharau hii ya kwamba Mungu akiwa hajakubariki sana kwenye haya maisha, unakuwa mwaminifu kwenye ibada, unahudhuria na unakuwa mwaminifu kwenye mambo ya Mungu. Lakini mtu anapobarikiwa hasa haya kwenye mambo ya uchumi, zinaanza zile dharau, haonekani kwenye ibada. Mnamuuliza, mbona hauonekani ibada? Mbona hauonekani kwa wamama? Anasema tuko pamoja rohoni, tuko pamoja rohoni, lakini haonekani. Sasa hiyo sio sawa. Hatuwezi tu kuambizana ya kwamba tuko pamoja rohoni halafu hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yapo sawa majukumu ambayo yanaweza yakambana mtu kwa muda, lakini sasa mtu asitengeneze mazoea. Maana yake wewe sifa yako ya kumiliki na kutawala inaanzia kwenye utu wa moyoni. Maana yake ili wewe uweze kutawala na kumiliki, ni lazima kwanza utu wako wa moyoni ufanane na nani? Na Mungu. Watu wa Mungu, kama unataka ubarikiwe kwenye haya maisha, anza kwanza na nani? Na Mungu. Ndio maana wote walioanza na Mungu walifanikiwa. Lakini wewe ukitaka uanze na maisha, utakuwa unakosea kanuni. Maana Biblia inasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtafanya nini? Maana yake utajiri na mengine yale ni nyongeza, lakini tunaanza na nani? Na Mungu. Hapo hatumaanishi kwamba usifanye kazi. Maana yake ni kwamba fanya mambo yako yote, lakini Mungu asiondoke kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu Mungu alimuumba huyu mwanadamu kwa sura na mfano wake, na ili aweze kumiliki alitakiwa awe na sura ya Mungu. Na hii sura ya Mungu ilikuja kwa namna gani? Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Twende tu taratibu tutaelewana. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema hivi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu alisema ya kwamba ume binadamu kwa sura na mfano wake, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Lakini Mungu cha kwanza alichokifanya, ukisoma hapa kwenye Mwanzo utaona anasema ya kwamba aliwaumba mwanamke na mwanaume. Lakini unafika sura ya pili unaona kana kwamba mambo hayajafanyika. Maana yake ni nini? Kwenye sura ya kwanza tunasema ya kwamba Mungu alikuwa anaweka mipango. Kwenye sura ya pili Mungu ndo akaanza utekelezaji. Ndio maana ukisoma huku kwenye Mwanzo nimekusomea pale 1:26 inasema ya kwamba akaumba mwanamke na mwanaume. Lakini unapofika hapa kwenye sura ya pili unaona Mungu tena anamfanya mtu kwa mavumbi ya nini? Ya ardhi. Sio kwamba neno linapingana, lakini kule kwenye sura ya kwanza alikuwa anaweka plani, yaani alikuwa anaweka mipango. Hapa hapa kwenye sura ya pili akaingia kwenye utekelezaji. Na ndiyo maana kule kwenye sura ya kwanza unaona ameumba mwanamke na mwanaume, lakini hapo unafika anamuumba Adamu kwanza. Alafu anafika sura ya mstari wa 18 sura ya pili anasema huyu mtu sio vema akae peke yake. Lakini huko kwenye sura ya kwanza alionyesha amefanya nini? Amewaumba. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa ni tayari, lakini ilikuwa bado nini? Utekelezaji. Na hii nini inatufundisha? Mungu ni Mungu wa mipango. Ndio maana wewe uliyeokoka ukikaa bila mipango ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengi wanasemaga hivi, nataka nifanikiwe kabisa kwenye huduma yangu ya uimbaji. Lakini unamuuliza una mpango gani kwenye huduma yako? Yaani una malengo gani umeweka ili huduma yako ya uimbaji ifanye nini? Ipande. Unakuta hana lengo lolote. Natamani niwe mhubiri mkubwa. Hili limekuwa ni tatizo watu wengi. Nimeenda sehemu nyingi nimefundisha. Mtu mwingine anakufuata anakuambia hivi, natamani niwe kama wewe, niwekee mkono. Ni kweli kabisa tutakuwekea nini?
Mkono. Lakini kuna mambo inabidi ufanye ili ufikie hiyo hatua unayofanya nini? Unayoitaka. Uwe na mipango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo sio somo langu. Nirudi kwenye pointi yangu. Mungu akamuumba huyu, akamuumba mtu kutokea kwenye mavumbi ya nini? Ya ardhi. Sina muda sana wa kuongea maneno mengi ya kisomi, naweza nikawachanganya. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba Mungu alichukua udongo huwa mfinyanzi, akafinyanga nani? Mtu. Hilo neno mwanadamu, waga tunasema binadamu, si ndio? Binadamu lugha, yani kwa lugha nyepesi ni bini Adam, maana yake mwana wa Adamu. Hilo mwanadamu tunaliunganishaga, lakini uhalisia tunatakiwa tuseme mwana wa Adamu, maana yake mwana anayetokana na udongo. Neno Adamu kwa Kiebrania linaitwa Adama, maana yake udongo. Maana yake Mungu alichukua udongo alafu akafinyanga mtu, kama vile ambavyo watoto waga wanafinyanga. Na Mungu ndicho alichokifanya, alichukua udongo akafinyanga. Baada ya pale, ili huyu mtu aweze kuwa nafsi hai, yani awe na ile sura ya Mungu akaweze kutawala, Mungu alichokifanya, Biblia inasema akampulizia pumzi ya nini? Ya uhai. Sasa na ile pumzi ya uhai inayosema hapo haimaanishi tu kupuliza upepo hivi, lakini inamaanisha Mungu alitoa sehemu ya roho yake akamwekea nani? Mwanadamu. Ndipo ule udongo ukageuka kuwa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu kumbe alifinyanga udongo, lakini ili ufanane huo udongo uwe sawa na Mungu, ikabidi Mungu atoe sehemu ya roho yake aiweke kwenye udongo. Ndiyo maana wanasayansi wameweza kufanya mambo yote, lakini hiyo kitu imewashinda. Hakuna ambaye anaweza akatoa uhai isipokuwa nani? Mungu peke yake. Kwa Mungu alichukua sehemu ya roho yake akaweka kwenye lile udongo, likawa nafsi hai. Maana yake ndipo ukatokea wewe sasa unaonekana kama ulivyo. Na ndiyo maana waga tuna msemo huu, mtu akifariki waga tunasema fulani ametuacha, si ndio? Mfano mimi mkisikia kwamba nimefariki, utasema ya kwamba yule mhubiri aliyekuja kuhubiri ametuacha. Maana yake kumbe kuna mimi ambaye nipo ndani, alafu kuna hii sura inayoonekana. Huyo ambaye anayeongea ambaye yupo ndani akiondoka, hili mwili linafanya nini? Linaanguka na linatimiza maandiko yaliyosema ya kwamba wewe u mavumbi na mavumbini utafanya nini? Utarudi. Mungu alikuwa hamaanishi pale ile roho, alikuwa anamaanisha lile limwili alilolifinyanga kwa kutokea kwenye udongo litarudi wapi? Mavumbini. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo mwanadamu ili aweze kumiliki ni lazima awe na sura ya Mungu ndani yake, ambayo ndiyo hiyo roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, mnanielewa hata kidogo? Sawa. Tupige hatua moja nyingine zaidi. Baada ya Mungu kumuumba huyu mwanadamu na kumwekea pumzi ya uhai, huyu mwanadamu alipewa maagizo. Alipewa maagizo ya kuishi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Mungu akampa maagizo huyu mtu ili aweze kufanya nini? Kuishi. Pamoja na kwamba amemwekea pumzi ya uhai, yani nafsi ya Mungu, bado alimpa maagizo. Na alimpa maagizo ya aina mbili, tutayaona hapa. Mwanzo sura ya 2 mstari kuanzia wa 15 mpaka 17. Nitasoma. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni. Jukumu la kwanza alilompa anasema hivi, ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu wakati amemuumba huyu mtu akamwekea pumzi ya uhai, baada ya pale akamwekea mipaka, akampa majukumu ya aina mbili. Jukumu la aina ya kwanza linaitwa mambo aliyotakiwa kufanya, Na kwenye mambo ambayo alitakiwa kufanya, Biblia inasema ya kwamba akamwambia ailime bustani na kufanya nini? Na kuitunza. Maana yake alimwagiza afanye kazi. Kwa hata kwa aliyeokoka asipofanya kazi kiuhalisia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Aliyeokoka asipofanya kazi kiuhalisia ni dhambi, kwa sababu ni agizo, aliagizwa alime na kutunza. Kuna kosa la watu wanafanyaga wakiokoka. Akiokoka anadhani maisha yanakuwa rohoni tu. Baada ya pale yeye yani hafanyi kitu kingine chochote. Akiamka tu asubuhi ni kuoga na kutembelea wapendwa. Simaanishi kutembeleana ni vibaya, msinielewe vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye hafanyi chochote, kazi yake tu ni kutembelea wapendwa. Leo yuko kwa fulani, akitoka pale asubuhi anaenda na kunywa chai, mchana yuko kwa fulani cha mchana, jioni yuko kwa fulani cha usiku. Ukimuuliza anafanya nini, anasema ninapita ninawatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata hilo ni tatizo. Mungu ametoa maagizo, amesema ailime bustani na kufanya nini? Na kuitunza. Na kiuhalisia, wewe uliyeokoka, sisi tunatakiwa tutumike wote ndani ya nyumba ya Mungu. Wewe usipofanya kazi, utatoa sadaka kitu gani? Utatoa michango kitu gani? Mimi kule kanisani ninakosali kama ni mwenyekiti wa vijana, na nilishawaambia vijana wangu ya kwamba mimi kanisani sitaki mavijana ambayo ukifika muda wa sadaka linatoka nje kwenda chooni, alafu kisha muda wa sadaka anafanya nini? Anarudi. Yaani kila muda wa sadaka anajikuta kama vile anapokea simu ndio, wakianza tu changizo yuko nje. Sasa sio hivyo watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Walipewa maagizo ya kufanya nini? Kufanya kazi. Na Biblia imeelekeza vizuri, Paulo akamwambia Wathesalonike ya kwamba asiyetaka kufanya kazi afanye nini? Asile. Nikacheka askofu mmoja akaongezea akasema, na asipokula afanye nini? Afe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, alipewa agizo huyu mwanadamu la kufanya kazi, lakini agizo lingine la kufanya aliambiwa matunda yote ya mti wa bustani unaweza kula, lakini akapewa agizo lingine la mambo ya kutokufanya. Akaambiwa usile huu mti wa ujuzi wa mema na nini na mabaya, maana siku utakapokula utakufa hakika. Neno hakika linathibitisha kwamba nilichokisema hakiwezi kubadilika. Yaani ukifanya tu ni lazima hilo likupate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, hapo ninaitafuta Pasaka. Bwana asifiwe. Sianzii Pasaka tu kuanzia kwenye kusoma tu ya kwamba baada ya pale wana wa Israeli wakaambia wachinje. Hapo hatuanzii hapo Pasaka, tunaanzia mbali sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sawa. Sasa kwa sababu alipewa maagizo ya mambo ya kufanya na kutokufanya, huyu mwanadamu akakosea, au kwa lugha nyepesi akatenda dhambi. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa kutenda dhambi maana yake nini? Kwa sababu kwenye sura ya 3 nikisoma, nitasoma na tutaelezana mambo machache. Lakini ukisoma sura ya 3, Biblia inasema ya kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Akamwambia mwanamke, ati ndivyo hivi alivyowaambia Bwana Mungu ya kwamba msile matunda yote ya bustani? Kwanza msemo alioanza nao alisema eti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanaosema eti mara nyingi huwaga ni waongo. Wengi ni waongo. Mtu akikujia anakuambia eti umemsikia mama fulani, ujue hapo kuna umbea unafuata. Wewe ukisikia eti mwambie ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani akamwambia eti hivi ndivyo alivyowaambia Bwana Mungu, msile matunda yote ya mti wa bustani. Mungu hakusema ya kwamba wasile yote, ila alisema yote wanaweza, ila wasile tunda moja la ujuzi wa mema na nini na mabaya, maana wangekula wangekufa.
Na sio kwamba Mungu alikuwa anawaonea wivu, lakini shetani ni mdanganyifu. Ukisoma hapo vizuri Biblia inaeleza kwenye sura ya 3, shetani anasema hivi, Mungu amewadanganya, maana najua siku mtakapokula mtafanana na yeye. Anasema ya kwamba mtakuwa kama Mungu. Shetani ni muongo, kwa sababu tayari huyu mwanadamu alikuwa na sura ya nini? Ya Mungu. Maana Mungu huko amesema tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Na baada ya Mungu kumuumba akampulizia pumzi ya nini? Maana yake Mungu akatoa sehemu ya roho yake akaiweka kwa mwanadamu. Maana yake tayari huyu mwanadamu yuko kama nani? Kama Mungu, tayari ana sura ya Mungu. Ila shetani anamdanganya, anamwambia ukila utakuwa kama shetani. Ndicho ambacho huwaga anakifanya, akitaka wewe akusababishe utende dhambi, anakuletea tu mambo mepesi mepesi, unaona kana kwamba ni mazuri, kana kwamba ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa na mwanadamu na shetani anahakikisha, yani anabadilisha kauli ya Mungu. Kwenye mstari wa 4 anasema hivi, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 anasema hivi, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu alisema mtakufa hakika. Yeye anapindua, anasema hakika hamta. Shetani ni muongo, watu wa Mungu, ni mpinzani, anajaribu kupingana na Mungu. Kila ambacho amekiweka Mungu, yeye ameweka mfano wake, anaigiza. Unajua wanadamu yote wanaoyafanya duniani wanaigiza kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mnajua hata hizi simu kuweza kuweka rekodi na vitu gani, unajua wameigiza kutoka kwa Mungu. Si unajua hivyo au haufahamu? Kwa sababu Biblia inasema hivi, matendo yote mwanadamu anayoyafanya akiwa duniani yanarekodiwa na kuandikwa kwenye vitabu. Alafu Biblia inasema ya kwamba ile siku ya mwisho kila mtu atasimama na kutoa nini? Hesabu ya mambo yake. Sasa kutoa hesabu ya mambo yake sio kwamba wewe utamdanganya Mungu. Yaani ukweli ni kwamba Mungu atakachokifanya, ukiingia kwenye kiti cha Mungu cha hukumu, ataifungua akili yako ukumbuke yote uliyotenda. Halafu baada ya pale anakurudisha ile akili ya kujua hili ni baya, hili ni zuri. Baada ya pale anakupa uamuzi wa kujihukumu wewe mwenyewe. Kwa maana yake mbele za Mungu hautadanganya. Utadanganya vipi? Yaani Mungu ndo ana rekodi zako zote za maisha yako. Yaani kama kuna sinema, ile siku ya mwisho ndo kutakuwa kuna nini? Kuna sinema ya kuona matendo ya watu. Manake kama mtu alikuwa anakuja kanisani anadanganya danganya, si ni binti ni kijana, usiku huko wamekabana vichakani, ile siku ya mwisho itawekwa sinema. Tutakuwa tunaangalia, huyu alikuwa anadanganya, huyu alikuwa ni mbea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho Mungu alichonacho cha ajabu ni kwamba kile kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 27, Mithali 20:27 anasema hivi, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu kuyapeleleza yote yaliyomo ndani yake. Maana yake ni nini? Yote ambayo wewe huwa unayawaza, unayatenda, unayafanya, hata kabla hujaongea, ukipumua tu hivi kule kwa Mungu yanasoma. Unanielewa mtu wa Mungu? Maana yake hata kama nikiwa ninahubiri hivi, baada pale ukasema huyu mhubiri na yeye bwana mambo anataka kuyafanya magumu, hapo umewaza moyoni, ukija kupumua kule mbinguni linasoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sawa. Sasa mwanadamu ili atende dhambi alipitia hatua nne. Hatua nne za mwanadamu kutenda dhambi, au zinaitwa hatua nne za anguko. Mstari wa 6, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Hapo kuna hatua nne za kutenda dhambi. Hatua ya kwanza, Biblia inasema alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Kwa hatua ya kwanza ya dhambi huwaga ni kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata mtu ambaye anataka kuiba kwanza huwaga anaona. Mfano hili daftari si liko hapa. Hatua ya kwanza mwizi akitaka kuiba anaona nini? Daftari. Lakini hatua ya pili anasemaje?
Anasema hivi, alipoona ya kuwa ule mti nao ni wafaa kwa chakula, akaona. Cha pili, wapendeza macho. Maana yake wewe ukiona hili daftari unataka kuliiba, cha kwanza utaliona, si ndio? Cha pili, litakupendeza kwenye macho yako. Kwa kumbe hatua ya pili ni kupendeza. Hatua ya tatu ni kutamani. Biblia inasema ya kwamba alipoona wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao watamanika kwa maarifa. Kwa kumbe kutamani ni hatua ya ngapi? Ya tatu. Japokuwa watu wengi huwaga wanachukulia labda mfano mtu akitamani mwanamke au mwanaume ni hatua ya kwanza. Sio hatua ya kwanza. Cha kwanza ambacho huwaga anakiona, huwaga anaona, si ndio? Baada ya kuona anapenda, yani anaona ya kwamba kinapendeza. Alafu akiona ya kwamba kinapendeza, ndo akili yake inampeleka kwenda kufanya nini? Kutamani. Maana yake ukiona hili daftari ni hili hapo. Cha pili, mbona kama ni zuri, hapo limependeza. Cha tatu ndo natamani kuliiba. Alafu cha nne sasa ndo naiba. Na Biblia ndo inasema akala. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana kwa mtu aliyeokoka waga sipende sana kutumia msemo huu. Mtu anasema ya kwamba nimetenda dhambi kwa bahati mbaya. Waga siupendi sana huu msemo kwa sababu anaposema nimetenda dhambi kwa bahati mbaya, yani yeye anataka kujiondoa kwenye lile tendo la kutenda dhambi wakati yeye mwenyewe amehusika. Sasa naomba niulize swali jepesi. Hivi mfano, japokuwa ni mfano mbaya mnisamehe. Mfano, mtoto wa kiume amemtamani binti, si ndio? Mpaka ikafika sehemu wakaongea, wakaenda kulala vichakani. Sasa hatua ya kwanza walionana. Hatua ya pili wakaona inapendeza. Hatua ya tatu wakatamaniana. Na baada ya kutamaniana wakaanza kuongeleshana. Hatua nyingine wakapanga mpaka na mipango, tunakutana wapi. Ikaenda mbali zaidi mpaka wakavua na nguo. Bado tu ni bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bado tu ni bahati mbaya. Hasa vijana wana tabia hiyo. Akishakosea anarudi analia, anasema baba, naomba unisamehe tu, kwa kweli nimeteleza. Kuteleza maana yake ulikuwa hujui hapa kuna nini, alafu baadaye sasa wewe uliona mwenyewe, ukatamani mwenyewe, ukafanya mpaka mwenyewe mambo yote, bado tu ni bahati, bado tumeteleza. Ulifanya makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndizo ambazo hizo hatua Adamu na ndiye Adamu alizopitia, mwanamke akashawishiwa. Shetani akamdanganya kwanza, akamwambia hakika hamtakufa. Alafu akamwambia mtakuwa kama Mungu. Sasa kile kitendo cha shetani kumdanganya, kumuingizia ile elimu, Eva akaanza kutafakari upya, akaliangalia lile tunda, akaliona. Cha pili akalipenda, cha tatu akalitamani, tayari akadanganyika, akachukua akafanya nini? Akachukua akampa na mmewe akala. Biblia haijatuambia ya kwamba aliliangalia kwa masaa mangapi. Biblia imenyamaza kimya. Aliliona limependeza kwa masaa mangapi na alilitamani kwa muda gani hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Ila aliliona tu akalipenda. Baada ya pale akaamua kufanya makosa, akachukua lile tunda akala. Sasa kosa lingine lipo huko duniani kwenye Ukristo alipo, japokuwa limeingia kwa baadhi ya maeneo. Watu wanasema ya kwamba lile kosa alilofanya Adamu na Eva ni kushiriki tendo la ndoa, ndio tunda la katikati. Haya ni matatizo ya kutafsiri Biblia, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba mti uliopo katikati ya bustani, alafu baada ya pale akautafsiri ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na tendo la ndoa hawawezi au huwezi ukasema ya kwamba walizini. Ukisoma kule kwenye sura ya kwanza, amekwisha kuwabariki, amesema zaeni. Sasa mume na mke huwaga wanazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa alipitia hatua nne akatenda dhambi. Na kama mmenisikiliza vizuri kwenye ile sura ya pili mstari wa 15 mpaka wa 17, nimesema Adamu alipewa maagizo ya aina mbili. Maagizo ya aina ya kwanza alipewa mambo ya kufanya, na maagizo ya aina ya pili alipewa mambo ya kuto kufanya. Sasa Adamu anapotenda dhambi anakosea kwenye agizo la kufanya mambo aliyokatazwa kufanya.
Kwa maana ya dhambi nyepesi, japokuwa watu wanatafsiri tafsiri nyingi, dhambi ni uasi, dhambi si ni uovu, ni kitu gani, lakini maana nyepesi tu ya dhambi, dhambi ni kufanya uliokatazwa kufanya, na mbili ni kutokufanya ulioagizwa. Yote mawili ukikosea umetenda. Adamu alifanya mambo aliyokatazwa kufanya, lakini pia kuna dhambi nyingine ya pili ya kutokufanya mambo uliyoagizwa. Mnanielewa watu wa Mungu? Siongei maneno ya kwangu. Fungua kitabu cha Yakobo. Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Watu wa Mungu, si ni semina? Si ni semina? Sasa semina hatuwezi tukaja tukaanza kurukaruka. Nasoma andiko moja, baada ya pale naanza kusema naona watu wanainuliwa, naona watu wanavyopokea. Hiyo utakuwa unadanganywa. Huwezi ukapokea bila kujua. Unapokeaga bila kujua. Sio kwamba siwezi kuhubiri. Unajua kuna wahubiri wale ambao wana niseme wana nini? Huwaga kuna muda kabisa siku nyingine Roho wa Bwana anakuja. Hapa ninasoma andiko moja, baada ya pale moto unawaka. Hizo siku zipo. Huwaga inatokea kabisa, hiyo sikatai. Mnanielewa watu wa Mungu? Lakini ninachozungumzia ni yule mhubiri ambaye anasoma, baada ya pale anaanza kukuambia tu pokea. Kuna watu wanainuliwa upande huu. Kama unanielewa nyosha mkono, pokea. Watu wanapokea. Akiona huko hawainuki wanasema naona watu huko hawajanielewa, nageukia huko, pokea. Ule ni usanii. Ule ni usanii. Kwa sababu baada ya pale anawaambia ya kwamba toeni sadaka. Hapo wanatengeneza na sadaka ambazo hazimo kwenye Biblia. Anakwambia toa sadaka ya kujimaliza. Chochote ulichonacho mfukoni kwako toa. Ni kweli waga kuna muda mwingine tunatoa kwa sababu ya Mungu mpaka tunamaliza kabisa, lakini sio kwa usanii huo. Mnanielewa watu wa Mungu? Sawa. Yakobo 4:17. Aliyefika anisaidie kusoma.
Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Rudia.
Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Mmeelewa watu wa Mungu? Yeye ajuaye kutenda halafu haya kwake huyu inakuwa ni nini? Sasa watu wengi wanachokifanya, wanajaribu kukimbia yale mambo ambayo Mungu ametukataza kutenda, yale matendo ya mwili. Anakimbia uzinzi, anakimbia kutukana, lakini mambo ambayo Mungu ametuagiza kutenda hafanyi nini? Hafanyi. Sasa kama wewe umekimbia tu yale tuliyokatazwa, baada ya pale yale tuliyoagizwa haufanyi, bado wewe ni mtenda. Mnanielewa? Kwa sababu kuna watu wamekimbia uzinzi, wamekimbia ulevi, wamekimbia nini, baada ya pale ukiwaambia kuja ibada hawaji. Ukiwaambia kufunga na kuomba hawafanyi nini? Hawafungi. Ukiwaambia watoe sadaka na mchango kanisani wanasema huyu Mungu gani wa kuhitaji tu sadaka na michango? Siri ni kwamba ukitaka kubarikiwa, siri ya kubarikiwa ni kufanya nini? Ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe usipofanya mambo mema ambayo Mungu ametuagiza, ikiwemo kuhudhuria ibada, ikiwemo kufunga na kuomba, ikiwemo kumtolea Mungu na mambo yote yaliyopo kwenye kanisa la Mungu ambayo umeagizwa kufanya, usipoyafanya wewe unakuwa mtenda. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanadamu kama alitenda dhambi, matokeo yake ni nini? Nitakutajia tu kwa ufupi, alafu nitaenda kumalizia na jibu la Mungu juu ya dhambi. Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Mungu alijibu nini sasa? Sasa mwanadamu alipotenda dhambi, matokeo yafuatayo aliyapata. Tokeo la kwanza, alikufa kiroho. Alikufa kiroho. Mungu alimwambia kwamba siku utakapokula utakufa hakika. Maana yake siku tu alikula alikufa kiroho. Maana yake anachokisema Mungu ni uthibitisho. Watu wa Mungu, Mungu huwaga habadiliki. Kama Mungu amewahi kukwambia kwamba nitakubariki, hata kama hajatimiza leo, ila ujua atafanya nini? Atakubariki. Maana yake Mungu huwaga habadiliki. Sasa hapa jambo la kwanza lililompata Adamu pamoja na mkewe, Walikufa kiroho. Biblia ukisoma pale inasema ya kwamba baada tu ya kula lile tunda wakajiona wapo uchi. Uchi maana yake ni kuondokewa na utukufu wa Mungu. Kuna watu wengine kanisani wanalaga, wanaota ndoto yuko uchi, alafu anapita katikati ya watu, anaamka anashtuka, kitu gani? Anaanza kukemea, toka shetani. Pale Mungu anakuambia hivi, wewe umeondokewa na utukufu wako, umetenda nini? Japokuwa sio maana hiyo peke yake, haiwezi ikawa na maana hiyo peke yake, kwa sababu kuna watu wengine wamechukua ndoto wakazipa maana moja kwa moja. Nilicheka sana, kuna mtu mmoja ametengeneza mafundisho ya maana ya ndoto yupo kwenye mitandao ya kijamii. Anasema ya kwamba ukiona wewe ni kijana hujaoa, ukiota unaendesha baskeli, maana yake umepata mke, suni unaoa. Bwana asifiwe. Kuna watu wa ajabu hapo duniani, kuna watu wa ajabu sana. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anaweza akatumia lugha hiyo kukwambia kwamba upo uchi, maana yake umeondokewa na utukufu wa Mungu. Kwa hili tendo la wao kuona ya kwamba wako uchi, walijiona wako uchi kimwili, lakini maana yake hasa walikuwa wameondokewa na utukufu wa nini? Kwa sababu ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 24, wakati Mungu amewaunganisha wamekuwa mume na mke, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wote uchi na hawakuona haya. Yaani walikuwa uchi ila hawakuona nini? Lakini siku tu wamekula tunda ndo wakaanza kujiona, kumbe tuko uchi. Kwani walikuwa hawajui? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba walikuwa uchi ila walikuwa hawaoni haya. Ila siku tu wamekula lile tunda ndo wakajiona wako uchi, wakaanza kukimbia kujificha. Unanielewa mtu wa Mungu? Maana yake waliondokewa na ule utukufu wa Mungu. Kwa tokeo la kwanza ambalo Adamu alipata baada ya kutenda dhambi ni kuondokewa na utukufu wa Mungu. Yoyote anayetenda dhambi, haijalishi anaingia kanisani, anaondokewa na utukufu wa nini? Wa Mungu. Ndio maana kwako wewe uliyeokoka ni hatari sana kutenda dhambi. Ni hatari sana. Sasa kuna watu inafika sehemu wanazoea kabisa maisha ya dhambi. Hasa hasa kuna baadhi ya mambo watu wameyachukulia kawaida. Mfano kusema uongo. Mtu anadanganya kabisa alafu anachukulia tu kawaida. Mwingine anasema Mungu ni mwingi wa rehema, naomba tu hapa nidanganye, Mungu mwenyewe anaona, nitaenda kutubu Jumapili. Ni kweli kabisa Mungu ni mwingi wa rehema, ninakubali. Lakini Mungu hapendezwi na wewe uliyeokoka unatenda dhambi kwa makusudi. Mnanielewa watu wa Mungu? Waebrania 10:26 anasema ya kwamba tukitenda dhambi kwa makusudi haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, lakini kuna kuingoja hasira ya Mungu na upanga ulio tayari kuwala wao wapingao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio vizuri kwa wewe uliyeokoka. Bado Waebrania 6 mstari wa 4 mpaka wa 8 anasema ya kwamba aliyekwisha kukipokea kipawa cha mbinguni akaanguka baada ya hapo, haiwezekani kumfanya upya hata akatubu. Haimaanishi ya kwamba aliyeokoka kitenda dhambi hawezi kusamehewa, lakini Biblia inaonyesha ule ugumu wa kusamehewa kwa sababu amekwisha kuijua kweli, halafu anaamua kwa makusudi mazima afanye dhambi. Biblia inaonyesha ule ugumu wa kurejeshwa. Anasema ya kwamba haiwezekani kumfanya upya mpaka atubu mwenyewe, yani hata akatubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukio la kwanza lililompata Adamu na mkewe ni kuondokewa na utukufu wa Mungu, walikufa kiroho. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo liliwapata ni kulaumiana. Kulaumiana. Baada ya wao kujiona wako uchi, wameondokewa na utukufu wa Mungu, wakakimbia kwenda kujificha, wakamkimbia Mungu. Baada ya pale kilichotokea ni kulaumiana. Mungu akawauliza, Adamu uko wapi? Unajua Mungu hakuuliza kwamba Adamu na mkewe mko, alisema Adamu uko Adamu uko wapi? Kwani Mungu alikuwa ajui ya kwamba yupo mwanamke? Alikuwa anajua, lakini Mungu Alichokuwa anataka kuonyesha ni kwamba kuna yule ambaye nilimpa maagizo ya kwanza wakati kabla huyu mwanamke hajakuwapo. Unajua Adamu ndo alipokea maelekezo akiwa peke yake. Baada ya Mungu kumaliza kumpa hayo maagizo niliyokusomea kwenye mstari wa 18 wa sura ya pili, ndo anasema sio vema huyu mtu akae. Aishamaliza kumpa nini? Maagizo. Ndiyo maana mtu ambaye huwaga anapokea maagizo kutoka kwa Mungu moja kwa moja, mara nyingi wanakuwaga na uzito zaidi kuliko wewe unayesikia. Ndio maana unaweza ukashangaa mchungaji akahubiri akasema Mungu anasema tutubu, tuna dhambi. Yeye mwenyewe hana dhambi, anayefanya nini? Anahubiri, amepewa ujumbe, anahubiri mpaka analia, lakini anayesikia anasema mchungaji na yeye ana njaa siku hizi mpaka analia. Kuna watu wana matusi ya aina hiyo. Bwana asifiwe. Wewe haujui yule aliyepewa ujumbe. Ndio maana wale ambao wanapewa ujumbe wanakuwaga na uzito wa kila alichokipokea kutoka kwa Mungu. Sasa matokeo yake wakaanza kulaumiana. Mungu akamuuliza Adamu, nini sasa umefanya? Badala ya Adamu kuanza kutupa akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Mwanamke umefanya nini? Na yeye laumu, ni huyu nyoka. Ni kulaumiana. Kulaumiana kulianzia pale. Ukikuta watu wanalaumiana ujue kuna dhambi, hamna kitu kingine. Ukikuta wewe, mnisamee mimi sijaoa, ila ninasema ukikuta mwanaume na mwanamke wanalaumiana kwenye ndoa, kuna dhambi, kuna shida mahali. Yaani lazima kuna shida, yaani lazima tu kuna mahali kuna shida, hata kama wao hawajui, ila kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakaanza kulaumiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo liliwapata kama matokeo ya dhambi yao, mwanamke kuzaa kwa uchungu. Unajua wanawake kuzaa kwa uchungu ilikuwa ni matokeo ya nini? Ya anguko, matokeo ya dhambi. Mwanamke kuzaa kwa uchungu. Na ubaya wake ni kwamba, au uzuri wake, nisiseme ubaya, uzuri. Kuna baadhi ya mambo Yesu amekuja ameyashughulikia yote msalabani, ameyaondoa kabisa. Alafu kuna mengine ameyaacha, atayaondoa ile siku ya mwisho. Mojawapo ya mambo ambayo Yesu hajayaondoa ni mwanamke kuzaa kwa uchungu. Hatateseka sana kama ambao hawajaokoka, lakini uchungu wenyewe upo tu. Ndio maana wafundishaji wa ndoa, nilikuwa namsikiliza mtu mmoja akasema hivi, kama wewe ni binti unataka kuingia kwenye ndoa, inabidi akili yako ikomae, useme ya kwamba mimi sasa hivi ni mtu mzima, ninataka kuolewa. Maana yako ukabiliane ya kwamba kuna siku utaanza kulia kwa uchungu ukiwa unazaa. Yaani ujiandae na hilo. Nilicheka sana mahali fulani, shemeji yangu alikuwa anazaa kwa mara ya kwanza, alilia, alitukana, akamtukana kaka, akatukana vibaya sana, akasema tena ukome kabisa, ukome kulala na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu, mtu analia mpaka anatukana. Kuna mtu mmoja aliwahi kushuhudia, alisema alikuwa hospitali ya wanawake, wanawake wanajifungua mle kwenye wodi, wanawake ndio hivyo wanajifungua, kila mtu anashughulikiwa kinamna yake. Yule mwanamke kwa sababu ya uchungu akatukana mpaka akasema atawatukana wanaume wote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanamke kuzaa kwa uchungu, lakini kwako wewe uliyeokoka, ifike sehemu usiteseke sana. Ndio kuna uchungu, lakini isifike sehemu ukateseka sana kama ambao hawajaokoka. Ndio kutakuwa kuna uchungu, lakini Mungu atatengeneza neema na mlango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kula kwa jasho ni matokeo ya dhambi. Unajua kama Adamu asingetenda dhambi, kuna baadhi ya mahangaiko tusingeyapata. Na nielewa watu wa Mungu. Ndiyo Mungu alimwambia kwamba ilime bustani na kuitunza, lakini ukumbuke Mungu alikuwa amempa chakula. Alimwambia hivi, matunda yote ya mti wa bustani unaweza, yaani matunda Mungu amepanda mwenyewe. Anamwambia Adamu kazi yake ni kufanya nini? Ni kula.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto, Adamu akakosea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ukisoma huko mbele inaonyesha Adamu alifukuzwa kwenye bustani ya Edeni au kwenye uwepo wa Mungu. Mungu akamfukuza. Shida ni nini? Shida ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, wewe unapotenda dhambi kama uliyeokoka, haya yote yanakupata. Kulaumiana kuna kuwepo kwa sababu ya dhambi, mambo mabaya, mahangaiko. Ni kweli kabisa tunatakiwa tufanye kazi, mnanielewa watu wa Mungu? Lakini sasa isifike sehemu kazi zikatupa mahangaiko sana kiasi kwamba mpaka tukaachana na Mungu wetu, inakuwa sio vizuri. Kuna baadhi ya mambo ndiyo tunafanya, lakini kuna wakati, kuna baadhi ya mengine Mungu huwaga anayarahisisha, huwaga anayarahisisha. Huwaga sisahau kipindi nikiwa ninasoma pale Kashishi kidato cha 5 na cha 6, nilikuwa ninaona kuna majaribu mengi na mambo mengi, nikasema mimi kazi ni moja tu, nitawekeza kwa Mungu alafu Mungu ataniokoa, atajua namna ya kufanya. Kwa sababu ilifika sehemu watu wengi wakawa wananielemea. Mimi huwaga ninafundisha fundisha na kipawa cha ualimu. Sasa kila mtu ukikaa darasani, mwalimu akitoka, huyu kashabeba swali la hesabu anakuletea, aishatoka mwingine anakuletea hili. Alafu na mimi nimeokoka, wanajua kanisani, nilikuwa mwenyekiti wa wima. Nikikataa kumfanyia mtu swali, yani kiuhalisia naonekana kama vile najivuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema Yesu hapa anafanyaje? Nikaenda nikaomba, nikasema hivi, Mungu, sitakataa watu kuwafanyia maswali. Ni kweli na muda wangu natakiwa nipate wa kusoma, lakini nikamwomba neno moja tu, maswali wanaoniletea yaje kwenye mtihani. Watu wa Mungu, yalikuja. Yaani yale yale wanayoleta watu ndio yalifanya nini? Yalikuja kwenye mtihani. Na nilishangaa sana siku moja mwalimu alikuwa anafundisha hivi ubaoni. Nikasikia sauti inaniambia kwa masikio haya. Inasema hivi, hapo anapofundisha mwalimu kuna swali linakuja. Na lilikuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya mambo tukifanya kwa Mungu, Mungu anayarahisisha maisha yetu, anayarahisisha. Kwa hiyo kuna mahangaiko mengine wanadamu wanayapata kwa sababu ya dhambi. Ardhi ikalaniwa, ardhi ikalaniwa kama matokeo ya dhambi. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Adamu, kwa sababu umetenda dhambi, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi haikuwa na dhambi, lakini ikalaaniwa kwa ajili ya mwanadamu. Na kwa sababu wanadamu wanaendelea kutenda dhambi mpaka sasa hivi na maovu wanayaongeza, ardhi inazidi kulaaniwa. Ndio maana sasa hivi ukilima bila mbolea, yani kupata inakuwa ni changamoto. Unaweza ukalima liuwanja hili la mpira mahindi ukapata magunia moja, hata madebe kama hujawekea mbolea. Ni kweli kabisa kisayansi tunasema hivi, unajua sisi watu ambao wanasoma, kuna muda mwingine kuna baadhi ya mambo ni kweli yapo hivyo, lakini kuna tatizo jingine nyuma. Wanasema kwa sababu watu wamekata miti, wamefanyeje, kwa ardhi imechoka, rutuba imeisha. Ni kweli kabisa, mimi sikatai, lakini kuna matokeo mengine ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Matokeo mengine ni matokeo ya dhambi. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa tumalize kwenye pointi hii. Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, nimekufundisha mwanadamu alivyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kwa utu wa moyoni, na akapewa roho ya Mungu, na akaambiwa katawale kila kitu kilichopo duniani, na bado Mungu akampa maagizo. Sasa baada ya hayo yote Mungu aliyoyafanya, na bado kuna jingine sijalisema alipo kwenye somo langu, lakini Mungu jambo lingine ambalo alifanya baada ya kumpa maagizo, alimfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hii ilikuwa kwenye jukumu la Mungu. Hivi inatafsiri nini? Inatafsiri kwamba wewe uliyeokoka, ambaye upo ndani ya wokovu sasa, ambaye hujaoa na kuolewa, sijamaanisha wale ambao waliokoka baadaye wakiwa kwenye ndoa. Wewe ambaye upo kwenye wokovu ila bado hujaoa na kuolewa, ni jukumu la Mungu kukupa wa kufanana na wewe. Jukumu lako wewe ni kuomba. Ndiyo maana kwa waliookoka hauowi tu yoyote. Mnanielewa watu wa Mungu?
Vijana wa kiume na wa kike ambao hamjaoa na mimi sijaoa, hauoi wala hauolewi na yoyote, lakini kwa mpango wa Mungu. Kwa sababu kuna mwingine unaweza ukaoa au ukaolewa naye akawa kikwazo cha huduma yako. Mfano mimi ni mwinjilisti na mwalimu. Mimi masaa yote kwa kweli, muda mwingi unaweza ukanikuta nipo huku, nipo huku, nimeenda kufundisha, nimeenda kuhubiri mkutano. Sasa nikiona mwanamke ambaye anapenda kila siku ananiangalia tu, ananiona, ananifurahia, ni kweli ni mojawapo ya majukumu ya ndoa, lakini ya kwangu atakuwa ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye akipenda tu kufurahia kuniona, mimi natakiwa nikatimize pia kazi ya nani? Ya Mungu. Wewe unaweza ukawa unafurahia kuimba na kufanyeje, baada pale ukaolewa na mtu ameokoka tu, lakini yeye anataka tu unaimba humu kanisani, lakini Mungu anataka akupandishe viwango, usiishie tu kuimba tu hapa Ruguma ikaishia tu hapa. Anataka uimbe mbali zaidi. Umeitwa kwenda kuhudumu mbali huko, baada ya pale mume wake anasema hakuna, hauendi, na ameokoka, aishakuwa kikwazo tayari. Mnanielewa watu wa Mungu? Baada ya haya yote Mungu kufanya, mwanadamu sasa akakiuka, kwa lugha nyepesi, akayakiuka aliyopewa na Mungu. Sasa baada ya mwanadamu kukiuka sasa haya aliyopewa na Mungu, Mungu alijibu nini? Mnanielewa watu wa Mungu? Maana dhambi iliingia kwenye maisha ya mwanadamu kupitia shetani. Sina muda wa kuelezea sana shetani jinsi alivyoanguka, lakini dhambi haikuanzia hapa Edeni. Dhambi ilianzia mbinguni, wakati shetani ameasi, akataka afanane na Mungu. Na baada ya mwanadamu kuumbwa, huyu shetani akaona wivu. Maana Mungu anasema tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Maana yake kumbe malaika sio mfano wa nani? Wa Mungu. Mwanadamu ndo mfano wa nani? Sasa hiyo ni elimu nyingine ngumu sana, kwa sababu kwa mjibu wa Biblia sisi ni watoto wa Mungu, lakini malaika ni watumishi. Kati ya mtoto na mtumishi nani mkubwa? Mtoto. Sasa hiyo ni elimu nyingine ngumu sana. Sasa mimi naomba niache. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya haya yote sasa mwanadamu kuyakiuka aliyopewa na Mungu, Mungu alijibu nini? Au jibu la Mungu juu ya dhambi? Na hapo ndipo pointi yangu ambapo naenda kumalizia. Mungu alijibu nini baada ya mwanadamu kuanguka? Mungu alichokifanya baada ya mwanadamu kuanguka, alichofanya alileta Pasaka. Kwa jibu la Mungu juu ya dhambi au juu ya anguko la mwanadamu ni nini? Ni Pasaka. Sasa kuanzia kesho tutajifunza maana ya Pasaka, ndio tutaona Pasaka kwenye Agano la Kale ilivyofanyika ili kuwakilisha Pasaka kamili ya Yesu. Nimekusomea kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8, inasema ya kwamba basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yaani nani? Kristo. Kwa kumbe jibu la Mungu juu ya anguko la mwanadamu ni nini? Ni Pasaka. Na huyo Pasaka ni nani? Ni Yesu. Sasa Mungu alijibu tu pale pale mwanadamu alipoanguka. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 na wa 21. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 na wa 21. Mstari wa 15 anasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Lakini mstari wa 21 anasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwenye hiyo mistari Mungu anashughulika na tatizo la mwanadamu. Cha kwanza Mungu anachokifanya, anatangaza ahadi ya ukombozi kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Anasema kwa sababu wewe nyoka umefanya hili, na yule nyoka pale alitumiwa na shetani, si tunajua hivyo? Nyoka pale anawakilisha shetani, maana yake shetani alimuingia nyoka akazungumza kupitia nani? Nyoka. Kwa Mungu anajibu baada ya mwanadamu kutenda dhambi, anasema hivi, kwa sababu wewe nyoka, yani pale Mungu anaposema nyoka hamaanishi nyoka, anamwambia shetani, anamwambia kwa sababu wewe umefanya haya, basi nitaweka uadui kati ya uzao wako Wewe nyoka na uzao wa nani? Wa mwanamke. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na uzao wako wewe utamponda nini? Kisigino. Pale haimaanishi ya kwamba nyoka anaumaga kwenye kisigino na sisi tunampiga kichwani afe. Haina maana hiyo, maana kuna wengine walisoma wakatafsiri, na kwa sababu hiyo tunampiga nyoka kichwani. Amekosea tafsiri. Maana halisi ya hapo, uzao wa mwanamke unaosema hapa ni nani? Ni Yesu. Anaposema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, maana yake anamaanisha kuna mtu atakuja mbeleni, atazaliwa na mwanamke, baada ya pale ataharibu kazi zote za wewe shetani uliyemtumia nyoka. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa Mungu anatoa ahadi ya ukombozi, yani anatoa ahadi ya Pasaka ya kwamba atakuja uzao. Na kwa nini Yesu aitwe uzao wa mwanamke? Kwa sababu Yesu hakuzaliwa kwa tuseme ya kwamba kibaiolojia, jinsi ambavyo wanadamu wanazaliwa, yani mwanaume na mwanamke kukutana, isipokuwa Roho Mtakatifu alimfunika tu Mariamu, baada ya pale akabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na akazaa. Ndio maana anaitwa uzao wa nani? Wa mwanamke. Kwa maana yake Yesu anatabiriwa baada tu ya mwanadamu kutenda dhambi, Mungu alijibu pale pale, anatoa ahadi itakayokuja baada ya miaka 4000 mbele. Yaani hapa inatabiriwa baada ya miaka 4000 ndio Yesu anakuja kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu hapa anatabiriwa ya kwamba atakuja aponde kichwa cha nyoka, maana yake ataharibu kazi zote za shetani. Na yeye anasema ya kwamba na wewe uzao wa nyoka utamponda nini? Kisigino. Anamaanisha mateso ya Yesu ya msalaba. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo tendo la kusema ya kwamba uzao wa nyoka utaponda kisigino cha uzao wa mwanamke ni mateso ya Yesu ya msalaba. Halafu uzao wa mwanamke kuponda kichwa cha uzao wa nyoka ni kazi ya Yesu ya msalaba ya kutukomboa sisi wanadamu na kuharibu kazi zote za shetani. Lakini kabla hili halijatimia, Mungu ilibidi afanye, niseme afanye kama kitu cha ziada, kwa sababu hapa anatoa ahadi. Ukumbuke haki ya Mungu ilimtaka mwanadamu afe. Mungu si asemi uongo, si ndio watu wa Mungu? Na alikuwa amesema utakapokula utakufa hakika. Sasa Adamu tayari amekula. Jambo la kwanza amekufa kiroho. Kuna kifo cha pili cha kimwili kilikuwa kinamdai nani? Adamu. Na kama Adamu angedaiwa pale afe na mke wake, maana yake tayari umefuta wanadamu duniani. Sasa na Mungu isingewezekana kwa sababu kuna sheria mbili za Mungu kisiolojia tunasema zilikuwa zinakindana na zote zinatakiwa zitimie. Sheria ya kwanza inaitwa haki ya Mungu. Ilikuwa inasema kwa haki ya Mungu mwanadamu lazima afe, maana amekosea. Lakini upendo wa Mungu unasema inabidi mwanadamu asamehewe, afanye nini? Aishi. Sasa Mungu muda huo huo sheria yake inasema mwanadamu afanye nini? Afe. Muda huo sheria yake nyingine inasema mwanadamu afanye nini? Aishi. Sasa ingewezekanaje? Nitakuonyesha siku ninaongea kazi ya Yesu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ilichobidi afanye kivuli. Kwenye mstari wa 21 nimekusomea, Mungu anasema ya kwamba akamchukua mnyama. Pale ukisoma sio mnyama tu, ni mwanakondoo, akamchinja. Sasa anapomchinja, maana yake yule mwanakondoo anakufa badala ya nani? Ya mwanadamu. Mwanadamu alikuwa amekufa kiroho, sasa ilibidi afe na kimwili. Ili Mungu amsamehe huyu mwanadamu, ilibidi awepo mwingine wa kufa badala. Kwa hiyo akamchukua mnyama akamuua, akafa badala ya nani? Ya Adamu. Lakini tu sio kufa badala ya damu, damu ikamwagika. Lengo la kumwagika damu nini? Ikafunika dhambi, yaani Mungu asizione dhambi. Na kesho nitakuonyesha kwenye Agano la Kale dhambi zilikuwa hazifutwi, zilikuwa zinafanya nini? Zinafunikwa mpaka ujio wa Yesu ndio dhambi zimefanya nini? Zimefutwa au zimeondolewa. Maanake Mungu akachinja ikamwagika damu. Lengo huyo alikuwa na damu, yaani mwanadamu alikuwa na damu, ilibidi mwagike damu. Kwa hiyo akafa mnyama ili kufunika nini? Dhambi. Mnanielewa watu wa Mungu? Lakini haikuishia hapo. Huyu mwanadamu alikuwa uchi, Mungu akachukua nguo ile ya ngozi akafanya nini? Akawavika. Maanake Mungu hapendi uchi. Ndiyo maana kanisani mtu kuja amevaa vibaya vibaya, Sio tu kanisani, na huko nje wewe uliyeokoka ukivaa vibaya vibaya ni dhambi. Mungu hapendi uchi, ndio maana aliwavalisha haya mavazi. Ndio maana sipendeki sana. Kuna sehemu zingine hapa sijaona, ila kuna sehemu zingine unaingia kanisani unahubiri, mwanamke amekaa, baada ya pale sketi ni fupi kiasi kwamba inabidi achukue ka kitambaa kaweke hapa, anaweka na daftari. Akijisahau akifanya tu hivi, inabidi mhubiri huu unahubiri umeangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi uchi. Kwa hiyo Mungu anafanya haya yote matendo, lengo ni kwamba anataka ajibu kwa habari ya anguko la mwanadamu. Maana yake kumbe mwanadamu aliumbwa aje duniani kumiliki pamoja na kutawala, lakini pia aishi maisha matakatifu sawasawa na vile ambavyo Mungu amekusudia. Lakini pamoja na yote Mungu ampe mtu wa kufanana naye. Lakini huyu mwanadamu akatenda dhambi, akaacha maagizo ambayo aliyopewa na Mungu. Mungu akamkosea, akatoka kwenye uwepo wa Mungu. Baada ya pale akafa kiroho, lakini bado kuna kifo cha pili ambacho mwanadamu kilikuwa kinamdai, nacho ni kifo cha kimwili. Lakini Mungu kwa kutuhurumia akaachilia Pasaka, akamchinja yule mwanakondoo. Baada ya pale akafa kwa ajili ya maisha yetu sisi, ili afunike asimame mahali pa mwanadamu. Bado Mungu akatoa ahadi ya kwamba baada ya miaka 400 atasimama mwingine kama mwanakondoo wa Mungu, kama kisemavyo kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, ya kwamba mbinguni walikaa wakaulizana, ni nani tumtume aenda wakomboe wanadamu? Mbingu ilinyamaza kimya, duniani walikaa kimya, chini ya nchi walikaa kimya. Baada ya pale ikakikisha sauti ya mwana kondoo wa Mungu ikisema, nitume mimi Baba. Yesu akaja akafanyika mwana kondoo. Na kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8 anatangaza, anasema Yesu Kristo ambaye alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maana yake katika ulimwengu wa roho Yesu tayari alikuwa ameandaliwa kama mwanakondoo wa Mungu ambaye atabeba dhambi za wanadamu. Kwa nini wanadamu wanahangaika? Ni kwa sababu wameikataa Pasaka. Kumbe Pasaka hatuishi kula na kunywa, sio kwamba kula na kunywa ni vibaya, yote tufanye, lakini jambo la kwanza inabidi dhambi ziondoke kwenye maisha ya mwanadamu, maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa, naye ni Yesu Kristo. Kisha anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 7 na wa 8, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yani Kristo. Basi tuifanye karamu si kwa yaliyochachika, bali kwa weupe wa moyo na kweli. Maana yake Pasaka kumbe ni kukombolewa. Maana yake Pasaka kumbe ni kuacha dhambi. Hatuishi kula tukashiba, tunafanya hayo, lakini jambo la maana zaidi ni kutubu dhambi na kuziacha, kisha baada ya pale tukatembea kwenye utakatifu. Maana Pasaka ni Yesu Kristo ambaye alitabiriwa na amekwisha kuja akafa msalabani. Na leo ninamhubiri, ninakutangazia kwamba usiteseke na dhambi, usiteseke na ubaya, mkimbilie Yesu, amekuja kwa ajili yako kama Pasaka wetu wa Agano Jipya. Jioni ya leo ninakwambia mpendwa katika Bwana, mpendwa katika Bwana, ya kwamba mtegemee Yesu hata kama dhambi zimekuelemea, mkimbilie Bwana, maana anasema kwenye Mathayo 11:28 ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, kisha nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Na mzigo ambao Yesu anautangaza, kuna mizigo ya magonjwa, lakini moja mzigo mkubwa kuliko yote ni dhambi katika maisha ya mwanadamu. Na jioni ya leo nimekuja kumhubiri.
Pili, Pasaka wetu aliyekwisha kutolewa, ya kwamba ni sadaka, ya kwamba ni sadaka. Mkimbilie Yesu kwenye maisha yako, hata kama dhambi zimekulemea, hata kama uovu umekulemea, Yesu yupo, ametangaza uzima na anasema ya kwamba tumkimbilie yeye, maana nira yake na mzigo wake ni mwepesi. Hebu fumba macho yako mahali ulipo, uyatafakari maisha yako, ni namna gani umenenda kwenye wokovu, ni namna gani umenenda kwenye wokovu, ni namna gani umenenda kwenye haya maisha. Mwanadamu aliumbwa akaweka tawale na kumiliki dunia, lakini kigezo chake cha kumiliki na kutawala ni ile sura ya Mungu ndani yake. Siku alipoipoteza, alipoteza utawala, alipoteza mamlaka. Adamu akapoteza utawala, akaanza kumlaumu mke wake. Inawezekana na wewe maisha yako yamekuwa ni ya lawama. Umemlaumu mke wako, umemlaumu mume wako, umelaumu wazazi wako ya kwamba kwa nini walizaliwa masikini. Ninakwambia leo, haijalishi umezaliwa wapi, Yesu bado anakupenda na amekufa kwa ajili ya wote. Yatafakari maisha yako, kisha ingia rohoni, anza kumwita Bwana. Repekete jenema ripakata yandama ramokete mandelepa sendema ripa yandama repekete mandoropa. Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yani Yesu Pasaka wetu, na anatangaza kwenye Wakorintho wa kwanza ya kwamba jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, maana Pasaka amekwisha kutolewa. Usifanye kalamu kwa yaliyochachika wala kwa ubaya, bali kwa weupe wa moyo. Jioni ya leo watoto wa Bwana wa Rukuma wanaiititi na waita kwa Bwana ya kwamba tuache dhambi, ya kwamba tuache uovu. Repekete mandoropa, maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa, naye ni Yesu aliyekufa msalabani kisha akafufuka akiwa ameshinda dhambi. Kwa nini umeshindwa na dhambi? Kwa nini umeshindwa na uongo? Kwa nini umeshindwa na umbea? Kwa nini umeshindwa na tamaa? Ili hali Yesu amekufa, amesema mtike fadhaa zenu. Repekete mandoropa zendema ripa yandama. Ninashangaa kuna watu hawaombi, ninashangaa kuna watu hawaombi. Yesu akishuka anahitaji umaanisha, pokea moyoni mwako. Repekete mandoropa zendema ripa yandama makataromokete zendema ripa yandama makataromokete jana makata ripa yandama repekete inamandelepesia ikatayalekete. Yesu sawasawa na ahadi yako uliyonipa ya kwamba nikutangaze wewe kama Pasaka. Gusa mioyo ya watu wako, gusa maisha ya watu wako. Repekete mandoropa, hebu ingia moyoni mwako, tafakari maisha yako, ni mangapi umeyatenda ambayo Yesu hakukwambia uyafanye. Repekete mandoropa, ni mangapi umeyakaidi ambayo Yesu amesema uyafanye kupitia mchungaji, kupitia wazee wa kanisa, ni mangapi umeyakataa, lakini Yesu anakuita leo, rudi tena kwenye asili yako, rudi watoto wa Bwana, turudi kwenye asili yetu, maana Yesu amekuja kuja. Hatuna sababu tena ya kumlaumu baba wala mama, ya kumlaumu yoyote, bali Yesu amekuja ili akukomboe wewe. Repekete mandoropa zende maripa yandama. Jioni ya leo tunapoweka msingi wa semina yetu wa kutangaza Pasaka na maisha matakatifu, hebu jitakase, jitakase moyo wako, mwambie Yesu akurehemu. Repekete mandoropa zende maripa yandama, jitakase moyo wako, takasa maisha yako. Repekete mandoropa, unajijua wewe ulipo, ni wapi umekosea. Ufunuo anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, kisha ukatubu, maana usipotubu nitakuondoa kinara mahali pake. Repekete mandoropa zende maripa yandama makataromokete zende maripa yandama makataromokete.
Sana makataripa yandama. Jioni ya leo Pasaka yetu amekwisha kutolewa. Wewe ambaye unaona maisha yako yameelemewa na dhambi fulani, umejaribu kuitubu lakini bado imekung'ang'ania, umejaribu kuishinda lakini bado imekung'ang'ania. Kimbia mbele, kuna neema ya Bwana jioni hii. Kimbia mbele haraka, kuna msaada wa Bwana. Kama unaona kuna mambo yamekung'ang'ania, unajaribu kuyashinda lakini huwezi mwenyewe, kimbia mbele haraka sana, kuna neema ya Bwana imeshuka. Yesu anahitaji kukusaidia. Kama kuna jambo lolote ambalo wewe umelitenda, unaona ya kwamba limekukosanisha na Mungu, limekusababisha wewe uwe uchi, wewe uwe uchi, kama Adamu alivyotenda dhambi alijiona uko uchi. Ripakatayandama. Kama kuna jambo hata moja tu, hata kama lile ambalo ulitakiwa kulifanya umeacha kulifanya, na lenyewe limekusababishia kuondokewa na utukufu wa Mungu. Kimbia mbele jioni ya leo, Yesu ameshuka. Repekete mandoropa zanamakataripa yandama. Yesu wangu ameshuka. Repekete mandoropa. Watoto wa Bwana wa Ruvuma, Yesu amenituma niwatangazia ya kwamba repekete mandoropa, Pasaka yetu amekwisha kutolewa. Repekete mandoropa. Kama kuna jambo lolote limekushinda, kimbia mbele ya watu. Kuna neema ya Bwana. Kuna mambo uhitaji kujiuliza, kama limekushinda unafahamu wewe mwenyewe. Repekete mandoropa zende maripakata yandama. Yesu ameshuka, achilia moyo wako. Repekete mandoropa, neema ya Bwana ikakupe kushinda, neema ya Bwana. Repekete mandoropa zende maripa yandama. Repekete mandoropa, neema ya Bwana. Repekete mandoropa, neema ya Bwana. Sana makataripa yandama, neema ya Bwana, neema ya Bwana iguse maisha yako wewe, neema ya Bwana na iachilia jioni ya leo. Ripakata yandama, shetani aliyekamata maisha yako ninamkemea leo, ninamkemea leo. Repekete mandoropa sana makataripa yandama, shetani yoyote aliyemiliki maisha yako ninatangaza leo, achie maisha yako. Ninatangaza leo, shetani yoyote aliyekamata maisha yako achie leo. Repekete mandoropa, pokea neema mama yangu ya kushinda. Repekete mandoropa, pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kushinda dada yangu. Repekete mandoropa, pokea neema ya kushinda kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea neema, pokea neema. Shetani yoyote aliyekamata maisha yako akuachie leo, akuachie leo, akuachie leo kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kushinda, pokea neema, usibaki vile vile, pokea neema leo, rapokete neema, pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kushinda, pokea neema leo, pokea neema leo, pokea neema leo, lipakata jende maripa ya kama, pokea neema leo, pokea neema leo, pokea neema leo, pokea neema leo, watoto wa Bwana, pokea neema ya kushinda, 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 pokea neema leo, pokea neema leo, pokea neema leo, pokea neema leo katika jina la Yesu. Repekete mandoropa, pokea neema leo, pokea neema ya kushinda kwa jina la Yesu, pokea neema ya kushinda, pokea neema watoto wa Bwana, pokea neema. Repekete mandoropa, jende maripa yandama, pokea neema. Shetani aliyekamata maisha yako kwa leo, repekete mandoropa, sana makataripa yandama, pokea neema.
Ya kushinda. Repekete mandoropa sende maripa yandama makokoromokete. Pokea neema ya kushinda kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kushinda, pokea neema leo, pokea uwezesho leo, pokea neema ya kushinda, pokea neema leo, pokea neema, pokea neema. Repekete mandoropa, pokea neema ndugu yangu, pokea neema leo, pokea neema. Repekete mandoropa sende maripa yandama. Yesu akupe neema ya kushinda yote, ya kushinda yote na kuvumilia yote. Yesu wape neema watoto wa Bwana. Repekete mandoropa sende maripa yandama. Repekete mandoropa.
Okorapako, Ropisapakapokoribika, Risapakapoka, Ropipakati, Romimikapoko, Ribikapapako, Ropipapako, Pipapako, Ropipapako, Pipapapo, Yapapu, Ropapapapapapipapapa, Ropipapapapapipapapapapapapapa, Ropapapapapapapapa, Ropapapapapapapipapapapapapa, Ropipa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 p